Okay, hallelujah.
Amen.
Tuna shukuru Mungu tena kwa magharibi ya leo. Kama kila mara, siku ya tano, siku ya sita, siku ya yenga, tunakuwaka na maombi. Na maombi hiyo tunagawa na watu mbalimbali duniani nzima wanatufuata. Na kwa hiyo saa hii mbele ya kuanza tutaomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wakati hiyo. Tunasema asante kwa neno lako. Asante kwa utazungumza na sisi kwa magharibi ya leo. Ubarikiwe Yesu Kristo kwa yote, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni saa mazuri na siku mzuri kwa kuona kwamba Mungu anaendelea na kuwa pamoja nasi, Mungu anaendelea na kutuongoza na tunaendelea na kubarikiwa zaidi na zaidi, na kwa kazi njema anaendelea kufanya kwa ajili yetu. Tunasema kweli jina la Mungu wetu ibarikiwe. Jana tulikuwa nazungumza juu ya mambo fulani kwa watoto wa Israel. Watoto wa Israel wakati walikuwa pale Egypt, na mahali hiyo waliteseka miaka nyingi, waliteseka siku nyingi sana. Ndio Mungu akasikia basi sauti yao, kilio chao ilifikia mpaka Mungu, na Mungu alipenda apate na kurudisha wao, alete wao kwa nchi hiyo aliweza kutayarishia kwa watoto wa Israeli. Pale Mungu aliweza kutayarisha mtu mmoja kati ya watoto Israel, na ile mtu jina lake ni Musa. Yule Musa hakuishi sana na watoto wa Israel, lakini aliishi kwa nyumba ya Farao. Na wakati aliishi pale, alikomea pale mpaka wakati akatoka hapo akakimbia hiyo nchi. Lakini fasi alikimbia, Mungu aliweza kurudisha yetu, akaletie nguvu, akaletie authority hivi arudie aende kukamata watoto wa Israel warudi, apeleke yao kwa nchi nzuri kinyewa aliweza kutayarisha kwa wao. Saa walitoka kwa hiyo nchi wakatambuka maji nyekundu. Wakati walitambuka maji wakaingia ndani ya hanga, na pale ndani ya hanga wakaingia, na Musa mara nyingi alikuwa anataka asikie kutoka Mungu, alikuwa anaomba zaidi. Njo wakati Musa alitayarisha watoto wa Israeli ngini waende kama spy, waende kuangalia hiyo nchi, na walibaki karibu na hiyo nchi, akatuma wa vijana waende pale kwa kuangalia kama nchi hii ni vizuri, kama nchi hii ni nchi kinyewa Mungu namna alisema ya kwamba nitawapa nchi kinyewa itakuwa na asali na maziwa itatoka ndani, kusema itakuwa nchi mzuri zaidi, nchi kinyewa watalima, nchi kinyewa ng'ombe zao, mbuzi, kondoo, yote itakuwa vizuri, shamba yao itakuwa vizuri, na pale wataishi vizuri. Wakati wakaenda na Musa akaenda yake kuomba, lakini watoto wa Mungu wakaanza kunungunika. Njo mambo kinye tutazungumza juu yake ni mambo ya kunungunika ndani ya maisha. Kunungunika ni kitu kibaya zaidi. Juu hiyo kunungunika kitu Mungu hapendi. Mungu hataki vraiment watoto wake wanungunike.
Kwa assignment, kwa kazi, kwa mambo kinye anaelezea wao. Juu kunungunika kusema mtu hau trust, mtu kinyewa hauna haufurahie. Lakini kwa hiyo Mungu wetu akareagir, akajaribu kufanya mambo fulani kwa ajili yao. Hivi tutasoma katika kitabu tu ya Namba, Nombre, kitabu za Namba toka 1 mpaka 9 hivi, kama Joel anasoma kwa sauti nguvu kidogo.
That night all the members of community raised their voice and wept aloud. All Israelites grumbled against Moses and Aaron, and the whole assembly said to them, If only we had died in Egypt or in the wilderness. Why is the Lord bringing us to the land only to let us die by the sword? Our wives and children will be taken as plunder. Wouldn't it be better for us to go back in Egypt?
Okay, stop hapo. Kusema wakati watoto wa Israeli walienda huko kwa kuspy, kwa kuangalia nchi hiyo, lakini sasa watu wengine kinye walibaki hapo walianja kunungunika, walianja kusema kwa nini juu wakati hiyo wandugu wengine kinye walienda kuangalia nchi hiyo, wakati walienda kuangalia wakapata kabisa nchi mzuri, lakini wakaona watu wa ndani ilikuwa watu walikuwa wajea, watu walikuwa wakubwa, watu kinyeko wananenepa, watu kinyeko kabisa ilionekana kwa macho kama watu hawa ni watu ya nguvu sana. Lakini hiyo watoto wa Israeli ngine kinye walienda hapo kwa kuangalia hiyo nchi, wakarudia na wakasema kwa watu, wakasema mambo mbalimbali. Lakini watoto wawili tu, Caleb na Joshua, ndio wakasema mambo ya kweli. Juu wengine wakasema kwamba tunaona watu wale huku, watu wakubwa wakubwa, tukienda huku watakamata watoto wetu, watakamata bibi wetu, watatuua, wataua mabwana. Ikaleta woga sana ndani ya maisha yao. Hawakukua kabisa pahali yenyewe inataka wakue. Sasa mambo makubwa kinye ilikuwa ndani hapo, woga akaingia ndani ya wengine, ndio mpaka wanaanza kusema no, tu sisi tungerudi pale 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 tulikuwa nateseka. Wengine walikamata tayari hatua ya kuchagua mtu mmoja apate na kulead wao, apate na kurudi kwa nchi hiyo ya Egypt, kwa nchi hiyo ya mabaya, kwa nchi hiyo ya mateso, kwa nchi hiyo ya njaa, kwa nchi hiyo ya tabu, kwa nchi hiyo ya dhambi. Walifurahia sasa warudi huko. Lakini sawa Moses akasikia hiyo mambo, na Caleb na Joshua wakapiga magoti, wakalala chini, wakatia macho yao chini kuomba Mungu, Mungu asamee watoto wa Israeli, Mungu asamee wao juu ya Daud. Ikiwa Mungu alifanya mambo mengi, aliwapitisha wao maji kutoka Egypt mpaka wakatambuka hiyo maji nyekundu, hawakukufa. Lakini wasolda yote ya Israeli ya Egypt walikufa hiyo ndani ya maji. Sasa hawakujua kwamba wakati watarudi sasa nani mwingine itapiga maji ifungulane warudi. Hiyo yote hawakukuwa na hiyo mambo kuwaza ya kwamba ikiwa Mungu aliweza kutupitisha, ikiwa adui wetu yote walikufa, na Mungu anatayarisha pahali mazuri. Njoo nyuma wakati Moses na watu hao wakaomba Mungu, na wa vijana wale wakarenforce watu wakasema no, hiyo mwingine tuliona, lakini namna Mungu analetea sisi hiyo nchi, ndani nchi hiyo tutakula, tutalima, tutakunya maziwa na asali, ni nchi mzuri. Sasa namna ni nchi mzuri, inataka sisi tuende. Namna wali Doubt na Mungu. Pale ndio Mungu akaanza kusema, Mungu akasirikia wao. Anasema ninaweza kuwaua yote. Moses wakaanza kuzungumza, akaanza omba na Mungu, Baba, ukiwaua wote watasema Mungu wao anawaondosha, ndio anaenda kuwaua. Wewe ni Mungu kinyango na compassion, sikia huruma yao, ufahamu wao. Anasema okay, nisamehe, lakini namna ile waspy walifanya siku 10 huko, na siku 10 hiyo kinye walifanya ndani ya hiyo nchi waliangalia. Sasa Mungu anasema kila siku moja nitaongeza siku 10 ingine, miaka 10 ingine. Kusema hiyo miaka 4 ingine. Kusema siku 10 kinye walifanya, na Mungu Leonesti ikaongeza kwa kila miaka, kwa kila siku moja akaongeza miaka 4. Kusema miaka 4, miaka 40 njo inabidi wapate na kuingia tena hapo. Mambo makubwa kinyeo tunaanza kuangalia ndani ya hiyo mambo ni verse yake ya 9, soma.
Only do not rebel against the Lord, and do not be afraid of the people of the land, because we will devour them. Their protection is gone, but the Lord is with us. Do not be afraid of them.
Neno la Mungu anasema popote wakati mutaingia kwa hiyo nchi, wakati mutaingia pahali hiyo, mambo moja tu sasa ninawaombea. Wakati mutaingia hapo, musikuwe wanunguniko, musikuwe barebel, musikuwe watu ya kutomboka, musikuwe watu ya kusahau, musikuwe watu ya kuona kwamba kitu yote Mungu aliweza kufanya maisha yenu musahau. Mateso zote mulikuwa naye musisahau hiyo. Mukumbuke ya kwamba Mungu aliweza kuondosha ninyi pahali mabaya. Njo kila mara mukumbuke hiyo. Musikumbuke tu, musisahau hilo pahali yote kinye Mungu alifanya kwa ninyi mazuri. Musione mambo mabaya. Wakati mutafika huku, musikuwe rebel contre eternel. Kukuwa rebel contre Mungu ni kukataa kutii neno la Mungu, ni kukataa kufahamu Mungu, ni kukataa kutembea namna neno la Mungu nataka. Ni kukuwa rebel ni kupenda kuishi maisha ya ulimwengu hii, maisha ya furaha ya ulimwengu ndio inapeleka mtu kwa kukataa sauti ya Mungu, kwa kukataa Mungu. Kukataa Mungu, wengine hapo tunaona kwamba wanakataa waziwazi, wanasema no, sisi hatupendi Mungu, sisi hatujui Mungu, sisi hatuko watu wa Mungu. Hapa wengine wanakubali, lakini kwa wewe mtu kinye unajua ya kwamba na unapenda Mungu na uliweza kusikia Mungu au uliweza kuzaliwa ndani ya nyumba yule kinye watu unajua Mungu, inabidi kutii sauti ya Mungu. Njo saa hii watoto wa Israeli walikuwa wanapenda warudi tena ndani ya utumwa mara nyingine. Saa walipenda kurudi ndani ya utumwa, lakini walionyesha wao, anasema hapana, kule pale ni pale mabaya, pale ya mateso, pale walikuwa wanaua watoto, watoto waume wote wakizaliwa pale walikuwa na waua. Kwa nini mtafurahia huko? Na tukiona kwamba kwa kiroho pia saa hii Egypt iko kama nchi ya dhambi, pahali ya dhambi. Dhambi ulikuwa ndani, ulikuwa furahia dhambi. Njo Mungu anakuondosha, sana kuondosha. Mungu kunaendelea na kusema usisahau na usikuwe rebel, usikuwe mtombako kutombokea Mungu, usikuwe mbali na mapenzi ya Mungu. Mungu anataka wewe umurudilie yeye, wewe urudi kwake, kwani kwa kutii Mungu ni kitu rahisi tu. Ni kwa kuomba, kufanya nguvu, ukae mbele yake, ni mambo kinyoko rahisi.
Juu ukikazana karibu mwezi 1, 2, 3, 4, 5, 6, utaona unazoea. Sasa unazoea kusoma neno la Mungu, kuishi maisha ya utakaso, kuishi maisha ya kutubu dhambi, utaona maisha yako itaanza kutengenezana. Ndio kwa hivi Mungu neno la Mungu nasema kwamba wakati mtaingia kwa nchi hiyo, wakati mtaingia kwa nchi hiyo yeye na kuwatayarisha mzuri, mkae mzuri, mtayarishe maisha yenu mzuri, mutengeneze hali ya maisha yenu, mutengeneze mioyo yenu, mutengeneze mafikiri yenu, mutayarishe maao kila kitu yoyote mutapata, mujue namna ya kutayarisha, mujue namna ya kuchunga, mujue namna ya kuchunga yao hivi ikuwe mzuri, hivi iwasaidie ninyi wakati mungali muko na nchi kwa hiyo nchi. Haleluya.
Amen.
Jo neno la Mungu nasema tena, musikuwe rebel sana mnafika hii, na musiogope watu ya nchi hiyo, musiogope wao, kwani nguvu yao imeisha. Haleluya.
Amen.
Tukiona kwamba pahali dhambi ni nyingi, dhambi inaonyesha kwamba nguvu za watu hawa naisha, hali yao ya maombi inakwisha, namna ya kuomba hapo inaisha. Lakini nyinyi mchunge hali yenu ya kuomba, hali yenu ya kutii Mungu, hali yenu ya kukaa pamoja, hali yenu ya upendo, upendo ya Mungu. Na ninyi msiache wao wawameze. Na ninyi njoo watoto Joshua na nani wanasema sisi tutawameza watu hawa wote. Kusema walikuwa wanasema ya kwamba wiko siri ya kwamba hali yao ya nchi yao, hali ya nchi hiyo hawezi kuwameza wao. Haleluya. Kama hali ya nchi hawezi kuwameza yao, kusema wao walikuwa siri, wanasema watu wale walisha kufa, hali yao yote inaisha kuisha, nguvu yao pia inaisha. Na tukiona kweli, for example, kwa nchi kinye tuko ndani saa hii, hali ya watu hawajui kuomba, watu hawapendi kuomba, watu wanajua tu kukaa tu hivyo, kusema nguvu yao ya maisha yao ya kiroho imeisha. Lakini sisi watu Mungu anatosha sisi mbali, na Mungu yuko naendelea na kutupenda, na Mungu yuko naendelea kusema kwamba wakati mtaingia ku nchi hiyo, musiache watu hawa wameze, nyinyi ndio wameze. Nataka sisi ndio wapate kuwameza, wajue tabia yetu, wapate na kujua sisi, hivi sisi wapate na kufuata sisi, haiko sisi ndio tuwafuate wao. Na neno la Mungu anasema kwamba nguvu yao naisha, na Mungu yetu anasema msiogope, kwani nitakuwa pamoja nanyi. Kweli tunajua kwamba ikiwa tukiona masiku hizi namna problem iko napita, magonjwa iko na uwa watu huku na huku, lakini Mungu angali anatuchunga, angali unakupenda, angali uko juu yako. Ndio kwa hivyo Mungu anataka usiache ile nchi ipate na kukumeza. Ile nchi hiyo usiache ipate na kukuvurunga. Hiyo nchi usiache ipate na kurudisha wewe nyuma. Joko neno la Mungu nasema tutii sauti ya Mungu. Kwa kutii sauti ya Mungu ni kwa kukubali ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, na siwezi kudecevoir, siwezi acha neno la Mungu, siwezi kuenda mbali na mapenzi ya Mungu. Ikiwa mambo fulani, ikiwa mambo gani nafika kwa ajili yangu, mimi nitasimama imara, mimi nitasimama imara kutii Mungu, nitaendelea kuomba, nitaendelea kukaa mbele ya Mungu. Sawa, tukiona Joshua anasema mimi na nyumba yangu nitatumikia Bwana. Nitatumikia Bwana hata kama wengine wanakataa, mimi na nyumba yangu nitatumikia Bwana. Kusema decision, inataka ukamate decision ya kweli kweli ndani ya maisha yako. Kama unakamata decision ya mazuri ndani ya maisha yako, utaona itakusaidia, itakuchunga, itakuongoza kwa mambo mengi mazuri, utafaulu. Ikiwa watu wengine Hawiko na faulu, lakini wewe utafaulu. Ndio kwa hivi nadhani ndugu na dada, wakati unatusikia saa hii, ujue kwamba Mungu anakupenda na anapenda uendelee na kudumu ndani ya neno lake. Na neno la Mungu anasema ya kwamba kitu kimoja tu, wakati unaingia hapo, unaingia kwa nchi ile Mungu anakutayarishia, usinungunika kwa Mungu, usiache Mungu wako, usiache nchi ipate na kuvurunga, usiache, usiache, usiache. Na neno la Mungu anasema ya kwamba, Yesu anasema ya kwamba ninasimama kwa mlango leo, ninakonga mlango kwa mioyo yako. Ikiwa yeyote akifungua mioyo yake na akifungua mlango, nitaingia mimi pamoja, nitakula pamoja naye na nitakaa pamoja naye. Kwa hivyo tunajua kwamba neno la Mungu ni wazi kwetu. Neno la Mungu anataka sisi tupate na kuishi maisha ya kujitakasa. Kwa hivyo ninajua kwamba neno hii umeisha sikia. Sasa tutaenda ndani ya maombi, tutasema Baba Mungu,
Baba Mungu, Baba Mungu,
Baba Mungu, tunakuja mbele yako saa hii, utusamee na ututakase.
tunakuja mbele yako Tusamehe na ututakase.
Na tunaita Yesu Kristo, ingia ndani ya maisha yetu, ondosha jina letu kwa kitabu za mauti, andika jina letu kwa kitabu ya uzima.
Tunaita Yesu Kristo, ingia ndani ya maisha yetu, ondosha jina letu kwa kitabu cha mauti, andika jina letu kwa kitabu cha uzima.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Kutoka leo nitakutii.
Tangu leo nitakutii.
Baba, unisaidie kwa jina la Yesu Kristo.
Baba unisaidie. Kwa jina la Yesu Kristo.
Acha niombe. Baba, ninakushukuru kwa saa hii. Asante kwa neno lako na asante kwa kutusikiliza. Utuongoze na utuwezeshe, utuondoshe pale yote kinyewe tungeweza kukosa kukutii, lakini utuingize ndani ya neno lako na roho yako ipate na kututawala. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Hivi Bwana awabariki sana.
Amen.